Wakili Peter Kibatala katika kituo cha polisi cha Oysterbay nje amezungumza na waandishi wa habari na kuelezea kuwa katika kituo hichi cha Oysterbay ndipo ambapo yupo mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni wakili, ni Nicole Mbowe, na yeye ameingia kwa ajili ya kuja kumpa msaada wa kisheria.
Mimi Kibatala pamoja na mwenzangu Mainyila pamoja na wakili Kennedy Maleto tumekuja hapa kwa ajili ya kumpa huduma za kisheria wakili Nicole Mbowe pamoja na wateja wetu wengine wawili akiwemo Aisha Madoga. Kwa hiyo tumekuja tutafanya shughuli zote za kisheria kwa ajili ya Nicole Mbowe, lakini bila shaka wote mmeona video ambayo imeenda viral ya namna ambavyo Nicole Mbowe amekamatwa. Amekamatwa na askari wa kiume na wote mnaona hata namna ambavyo alivyokuwa anashikwa na yule askari wa kiume. Sheria iko wazi kabisa, isipokuwa pale tu ambapo kuna mazingira ya kipekee ndipo askari wa kiume anaruhusiwa kumkamata binti au mama, na hata pale inapokuwa ni lazima, basi lazima ukamataji ufanye kwa staha. Sasa haya yote tutashughulikia baadaye. La kwanza ni kwamba tunampa huduma za haraka za kisheria, yuko hapo na mama yake Dr. Lilian Mbowe. Kwa tutakwenda tutaona ni nini ambacho kinakwenda kufanyika kisheria hapo. Tutazungumza mambo ya maelezo na nitakwenda kumpa ushauri kwamba ana wajibu wa kutoa jina na anwani, ndio sheria inavyosema, lakini hatatoa maelezo unless yeye awe na maoni tofauti. Lakini sisi kama wakili tunakwenda kumwambia hatatoa maelezo yoyote. Lakini pia tuta lodge official complaint kwa namna ambavyo ukamataji wake ulivyofanywa na askari wa kiume. Ushahidi upo, video iko viral. Narudia tena, mkiangalia mtaona jinsi yule askari mpaka anafanya kama namna hii, proper, total and professional, na sheria hairuhusu kabisa, hata staha ya ukamataji hairuhusu. Lakini hayo yote tutashughulikia. Basi tunaingia ndani sasa, tunaenda kumuona Nicole Mbowe na tutakapokuwa tumemaliza zoezi tutakuja kutoa briefing tena.
Vipi kwa upande wa